Vipi kuhusiana je matamanio ya watu kuona, yani kutamani kwamba Alikiba apige ngoma na Harmonize?
Ah, ngoma la Alikiba na Harmonize mbona lipo? Lipo. Sasa unajua mipango. Unajua mziki wa Alikiba, kama Alikiba mwenyewe anakuambia kama Mr. Blue, Mr. Blue kimoja mara nyingi anakuambia mimi mziki wangu ni biashara. Hata Alikiba hivi anakuambia mimi mziki wangu ni biashara, sawa bana. Mimi natoa nyimbo, sawa bana, ni kama bidhaa ninavyoipeleka sokoni. Sawa? Nikiona sasa hivi bidhaa yangu inapungua, sawa bana, naongeza bidhaa nyingine. Umesoma sijui? Kwa hiyo Ali anavyokuambia mziki ni kama bidhaa, anauheshimu mziki kwa sababu ndio ambao umemweka pale. Sawa? Lakini kuna wasanii wengine hawauheshimu mziki. Unajua ukiheshimu mziki, mziki nao utakuheshimu. Unaona Alikiba? Alikiba mimi naamini mziki haudai. Sawa?
Kashamaliza.
Kashamaliza. Lakini kwa maono yangu mimi, kwa jicho la tatu, mziki unamdai Alikiba. Sasa wewe binadamu sahihi wewe. Na ukiangalia Alikiba bado, sawa bana, ana make, umeelewa sijui, ukurasa wake wa status na wasanii wote ambao anakutana nao. Kila msanii anaokuja kizazi kipya, au sio bana, anaishi naye na anakuja anapepea, au sio bana? Anakuja mwingine anaishi naye, anakuja anapepea, ya yupo juu. Anakuja mwingine anakuja anapepea, ya yupo juu, au sio bana? Mpaka sasa hivi Alikiba ana miaka zaidi ya 20 na kwenye game. Umesoma sijui? Lakini bado yupo. Sawa? Ana make status yake pale pale, iwe ya Instagram, iwe ya FB, iwe ya Twitter. Hashuki, hapandi. Ukija we mkali anaruka na wewe. Ukija wewe unajifanya wewe nini unajua zile. Na sio unielewa?
Kama chama vile.
Na mpaka sasa hivi ukiangalia Alikiba ni mwanamuziki ambaye amekubali kwamba mimi ni legend. You know what I'm saying? Yaani amekubali kwamba mimi sasa hivi ni father. Yaani father house king, king music. You know what I'm saying? Ndio maana amesema king music. Maana yake yeye ndo king wa muziki Bongo Flava kwa anavyojiita yeye. Sawa. Mimi mwenyewe sikatai. Ameshafanya mambo mengi sana. Sawa bana. Na siwezi kumfananisha na msanii yoyote hapa Tanzania Alikiba kwa mambo aliyoyafanya. Sawa bana, kwa chachu alizotuletea sisi mpaka amwashtua wasanii wengine akina Diamond, akina Harmonize, akina Marioo, akina nani, akina nani. Japo kwamba kabla Alikiba walikuwepo akina Mr Nice, akina Dubai, umeelewa sijui. Hao wote waliweka muziki sehemu yao, wakaja akina Alikiba wakaweka muziki sehemu yao, wakaja akina Diamond. Au sio bana? Ameweka muziki sehemu yake, sasa hivi wanakuja akina Harmonize. Kwa hiyo nikisema kwamba kuna Alikiba, kuna Diamond, kuna Harmonize, maana yake au naweza nikasema kwamba kuna Mr Nice, kuna Dudu Baya, kuna Alikiba, kuna Diamond, kuna Harmonize. Unanielewa hapo? Mtiririko ulivyo. Maana yake ni kila mmoja ana nafasi yake na muda wake. Time is over. Sawa. Kwa hiyo tukizungumzia kwa mtiririko huu, time ipo kwa nani? Kwa Makonde. Hiyo iko wazi. Na ndio maana nakwambiaje, ni msanii ambaye sasa hivi tajiri, ana hela, na ukiniambia sasa hivi msanii mzuri ambaye anaimba Vitamin Music, anakonga nyoyo. Sawa bana? Za sisi huku mtaani, sawa bana, na serikali pamoja na mama Kizimkazi na Asia na Marekani ni Harmonize. Hiyo haifichiki. Ni buku milionea Harmonize ambaye ni Konde aka.
Okay, meneja pengine kwamba tupate kuweza kupata ngoma mpya kwa Harmonize huu mwezi. Amesema kwamba atakuja kishindo sana Julai kabla mwezi huu kuisha.
Labda nikutolee siri, kuna kama siku 5 kama sikosei, Ijumaa kuna mkwaju unatoka. Ya, kwa sababu sitaki kutoa siri za kambi, lakini nimeona harakati za hapa na pale kwamba siku mbili tatu hizi kuna Vitamin Music tunakuja kuletewa. Hiyo Vitamin Music hiyo itakuja na moja kwa moja buku bukua.
Ni ya mapiano ama kawaida?
Ah, sitaki kujua. Nimekuambia hizo siri za kambi. Mimi nachokijua mimi kuna bakola inakuja. Piano, Bongo Flava, nyimbo za Asia, za Kimarekani, za wapi, sitaki kujua. Ila nimejua tu kwamba kuna bakola inakuja. Bakola gani mimi sitaki kujua. Iko hivyo. Kwa hiyo kama piano sitaki kujua, Bongo Flava sitaki kujua. Nini migoma ya Asia kama Singwageni huko na Marekani sitaki kujua.
Yuko peke yake kama kamshirikisha mtu?
Hiyo nayo sitaki kujua vile vile. Sisi tunajua tu kuna ngoma. Ah, sasa mambo ya featuring ni mambo vile vile asili. Huyo mwenyewe aliyemshirikisha hajaongea. Niongee mimi dingani? Sio kweli. Hizo ni kwa siri za kambi. Tunachokijua sisi, lakini mwisho wa siku na bakola hapa katikati inatokea hapa. Kama sio mpaka Ijumaa, na hisi tunajua Harmonize mara nyingi anapenda kumwomba Mungu na ngoma zake mara nyingi anatoaga Ijumaa. Ya, kisha omba dua zake nini saa 6 usiku fresh, Allah nipokee nimekuachia wewe hili swala kila kitu, anaacha. Basi inshallah Mwenyezi Mungu anamkubalia kile anachokiomba, anamwachia Mungu, Mungu anafanya matokeo yake. Lakini mwisho wa siku kuna bakola inatokea hapa siku mbili tatu hapa. Hapa. Mafansi mkae mkao wa kula. Kama una bandu songesha, una nini, kaa mapema Ijumaa saa 6 na hisi kuna bakola inatokea hapa.
Okay, wakati ambapo Alikiba tunafahamu kwamba Alikiba sio mtu wa mitandao ya kijamii. Wakati ambapo Alikiba aliingia live Kabla kwenda kupiga show yake Canada. Alizungumzia aliuliza kwamba yeye kufanya collabo na swala la album, lakini alisema kwamba anatamani kuweza kufanya collabo na Harmonize. Na pengine nataka unijibie hili swali. Tumeona kuna baadhi ya wasanii ya Tanzania ukaenda mbele show zao zinakuwa zinabuma, lakini Alikiba amefanya show kubwa sana Canada. What's your comment?
Alikiba ni mwendelezo. Alikiba mara kwa mara akienda zake nchi za Ulaya Ulaya huko, kuondoka na kijiji nchi ndogo tu. Hiyo tumeshamzoea. Mimi kwangu mimi siwezi kudoubt kitu chochote kwa sababu Alikiba mara nyingi sana nikimfuatilia show zake anazopiga mbele, anaondoka na watu. Na hamna mtu ambaye anaweza kabisha hilo swala. Hata ukifuatilia YouTube, ukienda Google, ukigoogle Google vitu kibao, unaona Alikiba show zake kidogo Ulaya anaondoka na kijiji kuliko mtu mwingine, au sio bana? Na nimeona ile pale, sijui ilikuwa wapi, Canada, sijui wapi, sijui Canada, yes. Nimeona Alikiba pale kaondoka na kijiji kama uwanja wa Taifa. Very good, thank you, nimependa. Na mimi sijashangaa kwa sababu Alikiba ule ndo mfumo wake, na uwaga Alikiba nje anapokelewa sana kuliko hata ndani. Yaani ukiniambia ligi za ndani Alikiba anashindwa kuzicheza vizuri naweza nikaamini. Lakini ligi za kimataifa, klabu bingwa, shirikisho, Alikiba anachukua na KO.
Anakiwasha.
Anachukua pointi 3 anaondoka. Yaani Alikiba ligi za ndani naweza nikasema kidogo, lakini ligi za nje za kimataifa Alikiba mtamu. Anajua yule jamaa. Nje amejitengenezea jina sana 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 kipindi kile cha Alakela ambayo iko jela. Ajitengenezea basi wengi sana. Yeye alijitengenezea mashabiki wengi sana nje. Sawa, na ndio maana Alikiba akisema na show sehemu fulani, hata ukimfuatilia huwezi kushangaa. Anaondoka na kijiji chake anapita hivi. Sawa. Ila sasa yule mwingine ile ashoshosho. Nini ashoshosho? Ile ndio ilikuwa nini ile? Lugha gani ile? Ile mwamba ashoshosho. Afu ka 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 ga ga. Nikasema buku buku anakusubiri huku. Uweke buku upate hela, usipate pate shida hizo. Umeelewa sije? Kwa hiyo Alikiba mimi kuniambia kwenye show za mbele, mimi kwangu mimi siwezi kuongea kitu chochote. Alikiba show za mbele huwaga anafanya vizuri sana kuliko hata ndani. Mimi siwezi kuongea chochote. Ajabu.
Kwa kumalizia meneja.
Kwa kumalizia, tusupport Buku Milionea. Hii ndio habari ya mjini. Buku tu usafiri unakuja wa ndoto yako nyumbani bila longolongo. Kwa hiyo ingia kwenye simu, sawa bana. Nenda pale kwenye namba ya kampuni, andika pale namba yako, au sio bana, ambayo ni 55311. Unaenda kidogo pale mbele, au sio bana, unakutana nini? Na kumbukumbu namba. Ukishindwa kuweka kumbukumbu namba ya namba ambayo si mara nyingi vichwa vyetu hivi kidogo mathematics yamekaa pembeni, andika konde. Wala usipate shida.
Hapo tofauti yake.
Andika tu konde. Achana yale manamba namba atakuchanganya, maana huku utaandika namba nyingi, kuna namba zingine. Kama akili yako haiko sawa, kwa sababu si ndio kidogo ndio wale wale, andika konde. Imeshatuka hiyo. Habari ya mjini unaletewa usafiri papo hapo ulipo. Buku Milionea ndo habari ya mjini. AKA Ding'ano Mtumbadi hapa. Mimi nabukua daily.
AK Balozi.
Leo siku ya 4. Ndio hivyo tena. Mambo yashakuwa mengi. Hala.
Yes bwana, nilikuwa na balozi mpya wa Buku Bukua Mamilioni kutoka kwa Harmonize.
Pimbi Mtumbadi huko uliko na Big Bamba.
Yes, hii hapa ni Top Mastory kutoka Top Level. Nilikuwa na manager Ding'ano, tumepiga story nyingi sana.
Na mwendo wa maokoto.
Unasemaje kwa kumalizia Buku?
Buku bukua. Hala.